Toka choni unanaga mikono wewe.
Siwezi kutoka chooni bila kunawa mikono.
Eh? So ujibu kwa sababu ya TV Muba.
Nao. Hamna.
Hata ukienda ndogo unakojoa, I mean unanawa mikono.
Ndogo nanawa. Ah, lazima sio kunawa mikono, nikienda ndogo nanawa sehemu zote zinazohusika. Mikono lazima ujisafishe. Mimi mtu wa Kiislamu bwana.
Na wewe? Wewe ni mzee wa makaratasi ama mzee wa majiree?
Lazima.
Mzee wa maji leo au makaratasi?
Makaratasi vyote vinahusika.
Ah, blaza. Karatasi inahusikaje hapo?
Toilet paper.
Eh.
Actually toilet paper lazima utumie baada ya maji.
Ah, umetisha sana. Maana nilikuwa nakuangalia kwa macho mawili. Sije ikawa unapiga karatasi ree afu unatupia na.
Ah, no. Inatakiwa utumie toilet paper baada ya kutumia maji.
Unaweza ukakuta masinema kumekomaa kama hizo nywele zako hapo.
Au sio? Yaani ile vitu vigumu vimesimama hivi.
Sasa unajua unaweza kukutana na msichana mzuri kabisa kapendeza, ananukia.
Alafu anakuona John anakutazama hapa tu, alafu anataka kujua vitu vingine.
Eh? Alafu ukishaenda huko na wakati wa masinema tena ndo inakuwa kama mko jalalani re bana.
Masinema re.
No mare.
Ushawahi kukutana na hizo?
Mimi nishe kudate na mzungu.
Mhm.
Honestly, alikuwa anapiga hata wiki bila kuoga.
Eh?
Yeah, tulikuwa tunagombana naye kivibaya mno.
Nimekwambiaga mimi stori za huyo. Leo mwenyewe kasema.
Hata mkimaliza masinema?
Blaza.
Dogo Muba.
Blaza vipi blaza?
Upo dogo?
Nipo, niambie.
Waza ni aje?
Vipi kaka?
Za mama vipi?
Karibu bana.
I say, hivyo viatu vyako vizuri sana.
Hey.
Karibu kae.
Asante sana, habari za hapa?
Vikali afu kanikumbusha ni ya
Bro, amepiga ndula.
Za kale.
bana hii ndula.
I say.
Ni miongoni mwa viatu ambavyo navipenda.
Hiyo ndula.
Sababu zinaweza zikawa nyingi, lakini sababu ya kwanza kwa napenda viatu kwa sababu unajua Biblia inasema kwamba hakuna jipya chini ya mbingu. Hivi tunavyoona tunavaa sasa hivi salama na ndugu zangu hapa, vyote viliwahi kuvaliwa wakati wa nyuma, vinajirudia tu. Niliona picha ya mama amevaa kimini wakati fulani, nitumie nguo fupi, alafu alikaa shangaa hivi kina mama. Mama akaniambia sisi wakati wa ujana wetu tulivaa hivi vitu. Kwa hiyo ni kama hakuna jipya. Vitu vinarudi, lakini hakuna jipya chini ya mbingu.
Hii itakuwa explicit kidogo ya. Tulikuwa tunaongea na watu siku moja, wakawa wanasema kwamba alikuwa anatupa hadithi ya bibi ambaye alikuwa anakaa naye mtaa mmoja. Kwamba asubuhi, yani asubuhi unajua ile watu wanaenda kununua mandazi nini, amekuta bibi nje anamtukana mjukuu wake. Wewe wezi hizo mili milimo unakaa kwenye nyumba hii hapa, ndo hii nyumba nimetunzwa. Nyumba kakaa babako, mamako na wewe unakaa humu humu, lakini wewe kila siku unafanya hayo mambo upewi kitu chochote. Ni kwamba watu wa zamani vitu ambavyo jinsi ambavyo walikuwa wanavifanya basically ni tofauti na ambavyo sisi tunafanya sasa hivi. Sawa, watu wa zamani walikuwa wanavaa nguo fupi, lakini pengine nguo fupi walivyokuwa wanazivaa wao si sawa sawa na ambavyo tunazivaa sisi sasa hivi. Sasa hivi tunavaa kwa ajili ya biashara mostly, sio kupendeza.
Yeah. Yeah, nakubaliana na wewe. Nakubaliana na wewe kwa sababu hakuna kitu ambacho kinafanyika bila kuwa na lengo nyuma yake. Kila kitu kina roho, tunaweza kusema spirit behind. Kila kitu kina roho nyuma yake. Kwa hiyo ni kweli katika nyakati hizi za uovu, nitumie neno hilo, pia kila kitu kinakuwa kina roho nyuma yake, na tofauti ya zamani na sasa ipo.
Sawa sawa. Roho ya Raizoni yako ni nini?
Mimi nataka kuonyesha, asante sana. Nataka kuonyesha watu kwamba sio kwangu mimi kinga, I mean, ya kale ni dhahabu kwangu. Na spirit ya kale ni dhahabu. Leo hii nilikuwa airport siku moja, mtu mmoja akataka kukinunua hiki kwa gharama kubwa, lakini nikamwambia hapana, nitakipata wapi mimi hiki? Akaniambia mimi nakununulia kiatu kingine, alafu ukivae, alafu nakupa na hela unayotaka kwa ajili ya hiki. Kidogo nilijaribiwa. Lakini baadaye nikasema hivi nitakipata wapi kiatu tena?
Kasema ndula yangu hapana.
Sema hapana. Nikamwambia bana, samahani.
Umempata wapi wewe?
Nilikuwa Tanga wakati nafanya kazi BBC, kuna community radio moja, radio ya kijamii inaitwa Pangani FM. Wakati niko darasani nawafundisha vijana, nikamwona mama mdogo mmoja amekuja, ameingia, amevaa, akaingia studio. Nikamuita. Ame vipi Asafu, tukasalimiana pale, akaniambia hivi viatu, akaniambia bwana, na mimi nimevitunza, nimevikuta. Nikamwambia bwana, mimi ni mwalimu wako. Nikatumia mamlaka vizuri ya ualimu. Mimi ni mwalimu wako, naomba uniachie. Alikubali. Na pale pale nilivivua, nikachukua hivi nikavaa pale pale, za kwangu nikakunja, nikaweka kwenye bene tunaita sisi. Nikaweka kwenye jibene langu pale, maisha yakaendelea.
Toka siku hiyo ndo viatu ambavyo unapenda kuvaa ukiwa kuna mitoko kama hii, sio?
Napenda kwa kweli. Na wakati fulani mke wangu alikuwa anielewi. Sasa unavaa vitu gani hivyo? Lakini siku zinavyoenda ameanza kupenda. Sasa hivi nikutana leo tu anakuja unaenda mjini eh? Na kuandalia kitu yako. Sasa hivi ameanza kupenda, anafurahia.
Safi.
Maisha yaendelea.
Nafikiri ni namba ngapi hiyo?
Namba 8 hivi.
Da, maskini.
Alafu watu wanafikiri ni vizito, sio vizito. Unajua watu wanakiona wanasema, bwana umezidiwa. Hapana, sio vizito hivi viatu. Yaani mimi hapa naweza nikaruka somersault na nini hapa, naweza nikacheza mpira.
Unaweza kucheza hata mpira navyo.
Mimi ni refa, kwa hiyo siku moja nilikuwa nafikiria naweza nikachezesha na hivi viatu.
Bwana Joe bwana, mimi nataka niseme, ngoja kidogo Muba.
Siku hizi umekuwa refa siku hizi.
Ngoja, ngoja, ngoja. Nataka niseme kidogo kwamba huyu bwana kwa utashi wake, sawa, kwa jinsi ambavyo anaonekana ametupia hiyo mizigo, huyu bwana hata high heels anaweza kuvaa. Mimi nakwambia unaweza ukamkuta huyu bwana siku moja akatupia kitu cha sukuna kizuri kabisa pale kati, taratibu
Mpaka kipamba.
Nitake radhi.
Sio kwamba ndo utavaa, lakini una uwezo wa
Yeah. Najua. Yeah.
Wakuti
kukitupia vile.
Napenda kunyumbulika.
kuvitembelea.
Yaani kuwa flexible katika maisha yangu.
Okay.
Mradi simkosei Mungu, lakini napenda kunyumbulika kwa maana kwamba naweza nikavaa hiki. Na pia vizuri kuwa wa kipekee.
Okay.
Nilivyokuwa New York nivaa siku moja nikaenda ofisini. Kwa hiyo wale wenzangu tunafanya nao kwenye idhaa ya Kiswahili walinishangaa kidogo. Lakini asubuhi ilifika, mchana wakaona mmoja akamwambia mwenzake, wakaambiana. Kwa hiyo nikajikuta karibu kila mtu anazungumzia hiyo. Wazungu walikuwa huko pembeni, nikajikuta kama mimi ndio talk of the day.
TV yao.
Kama bwana, umepata wapi? Mzungu mmoja akaniambia mimi nitakuletea, mume wangu alikuwa na vifaa hivi. Akaenda kuvisaka huko lakini hakuvipata.
Maskini.
Lakini wazungu walikuwa wanaomba kupiga picha, wengine wanakuja. Nikasema ningekuwa bongo bongo unawapanga mstari dola 20 20. Yeah.
Wanamalizia.
Lakini ilikuwa nzuri, no? Yeah.
Okay, tuzungumzie vitu serious kidogo.
Sawa sawa.
Mimi pamoja na rafiki zangu tunakufahamu wewe ni nani na tuna appreciate kazi ambayo unafanya na kuwakilisha taifa letu huko ambako uko. Tuna tabia ya kutothamini lugha yetu.
Ndio.
Sawa? Na wenzetu tuseme nchi kama China ama Yugoslavia kwa mfano, wanathamini sana lugha zao. Pengine unaweza kukuta mashindano ya urembo, mtu yuko pale kwa ajili ya kutafsiri vitu ambavyo yeye anaongea, lakini yeye hawezi kuzungumza Kiingereza, hataki kuzungumza Kiingereza. Pengine wengine wanajua, lakini wananyamaza. Lini ulijua kwamba Kiswahili ni big deal kwako?
Nilijua Kiswahili ni big deal nilipoanza kuingia kwenye fani ya uandishi wa habari, kwa sababu mimi ni mfuatiliaji mzuri wa vyombo vya habari vya kimataifa. Kwa hiyo wakati nilikuwa nikifuatilia naona London, BBC London, Kiswahili, Deutsche Welle, Voice of America. Alafu nikaanza kuona kwamba kuna Watanzania lakini pia kuna watu wanatoka Kenya wanaenda kwenye hivi vyombo. Kwa hiyo iliclick katika maeneo, kumbe Kiswahili ni lugha muhimu sana duniani. Lakini nilivyokwenda idhaa ya Kiswahili ya Redio Umoja wa Mataifa ndio niliamini, niliona kwamba kweli kuna umuhimu, kwa sababu kuna idhaa nyingi pale ambazo ni lugha rasmi za Umoja wa Mataifa kama vile Kifaransa, Kireno, Kirusi. Lakini kuona kwamba Kiswahili kimekubalika kuwa na idhaa ya Kiswahili rasmi, na kwa sababu jambo haliwezi kufanyika bila idhaa ya viongozi, katibu mkuu na kadhalika, kwangu ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwamba jamaa wamekaa wakafikiria lugha za Umoja wa Mataifa rasmi ziko 8, lakini wameongeze, na maana kuna kitu muhimu sana. Kwa hiyo na bahati nzuri, labda nitumie fursa hii kusema, wakati mara ya kwanza na kwenda kufanya kazi nilipanda Emirates, nisikitika kwa sababu nilifika pale nimuuliza mhudumu wa ndege, kuna mtu anazungumza Kiswahili humu? Akaniambia, no, there was one girl from Kenya but she's not working here. Nikasikitika, nikamwambia kuna Mtanzania wote ambaye, akasema no, hatujawahi kufanya kazi na Mtanzania huku. Kiswahili asili yake ni Zanzibar, kikakuwa bara. Kuna mzee mwenye anataniaga kilizaliwa Zanzibar, kikakuwa bara, kikaugua Kenya, kikafia Uganda, kikazikwa DRC. Maana yangu ni kwamba Kiswahili lakini halisi kilianzia Zanzibar, kikakuwa bara. Kwa hiyo Tanzania ndio wa kujivunia Kiswahili, lakini wakati mwingine unakuta Wakenya ndio wanapata nafasi, wanapenya. Si kwamba nawalaumu au na sisemi kwamba wanafanya vizuri, kwa sababu mtu akitumia fursa vizuri ni kitu kizuri pia. Lakini kwa nini sisi hatujivunii Kiswahili chetu? Mara mwisho nimekuwa katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, nikaona watu wa Iran wamekuja kwenye wakati wanatoa speech zao, I mean hotuba zao, walizungumza lugha zao wakatafsiriwa, lakini rais wetu alifanya Kiingereza. Nilikutana na rais, lakini muda ulikuwa mfupi, sikuweza kumwambia kwa sababu nilifanya naye mahojiano, lakini muda ulikuwa mfupi sana.
Unafikiri hajui?
Naamini anajua, lakini
Unafikiri kwa sababu gani anaamua kutumia Kiingereza?
labda haraka haraka kwamba labda ile hotuba labda iliandaliwa Kiingereza, alafu akafika New York akakuta kwamba sasa kuanza kubadilisha, kwa sababu hata ukiwa unaandaa hotuba Kiingereza unafikiria kwa Kiingereza, ufikirie kwa Kiswahili. Pengine itamchukua muda, kwa sababu alikaa pale akaona wenzake wa Irani, si Yugoslavia anatoa. Lakini pia nadhani ni swala pia la washauri wakati mwingine. Washauri wa rais wana nafasi ya kumshauri rais kwamba tunakwenda duniani. Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa inatumia Kiswahili, kimekubalika hapa. Ni wakati wa kuonyesha kwamba sisi ndio wenye Kiswahili, ndio tunaokimiliki.
Hapo hapo.
Sorry, hapo hapo. Unafikiri tunakosea kwa judge watu, pengine kama wasanii wetu kwa mfano, ama warembo wetu ambao wanaenda nje afu wakifika kule wanaongea Kiingereza si sawa?
Yako mambo mawili mchanganyiko. La kwanza ni kwamba kuna wakati hata mimi kuna wakati nalazimika kuongea Kiingereza nikiwa kule kulingana na mazingira yenyewe.
Of course.
Lakini mimi naamini kwamba pia wanawajibika kujua kwamba wana wajibu wa kukuza Kiswahili kwa nyimbo na hata kusimama mbele ya umati kusema mimi nazungumza Kiswahili, atafute mtafsiri wa Kiswahili. Rais wa China alikuja kuzindua uwanja hapa wa taifa. Anajua Kiingereza lakini hakuzungumza Kiingereza. Tukasikia tu shin ha ha hu hi ha hi. Jamaa anatafsiri pembeni. Lakini rais wetu kama nakumbuka pia alizungumza Kiingereza. Kwa hiyo nafikiri watu ambao ni kioo cha jamii, wanasimama mbele katika jamii, wana sababu ya kutumia lugha ya Kiswahili vizuri kujulisha dunia na mataifa kwamba kwanza Kiswahili kimetoka kwetu, lakini pia ni lugha nzuri. Nilikuwa na siku moja ofisini pale Umoja wa Mataifa, tulikuwa tunazungumza Kiswahili na mwenzangu, tunaenda kula chakula cha mchana. Tukapita mzungu mmoja akatuita, "Ah, mbona unazungumza Kiswahili?" Basi tukaacha chakula tukaanza kuongea naye. Akasema anasoma Kiswahili. Kuna vyuo zaidi ya 10 Marekani vinafundisha Kiswahili, na chuo ambacho naishi jirani na mimi inaitwa Rutgers University wanafundisha Kiswahili. Na nilienda pale nikamwambia, bana, mimi ni Mswahili halisi, naweza part time, lakini kwa sababu masuala ya kazi na nini, kwa kweli hiyo lazima nikiri, nilichungulia. Lakini kwa sababu ya masuala ya kazi na kwa sababu katika nafasi yetu na nchi zetu kule huwezi kufanya kazi sehemu mbili, kwa sababu lazima ulipe kodi na nini. Lakini walifurahi wakasema kumbe kuna Mswahili Mtanzania yuko hapa na nini.
Okay.
Kwa hiyo tuna haja kweli ya kubadilisha mtazamo wetu.
Okay.
Hapo hapo kwenye Kiswahili. Ilikuwa mwaka jana nafikiri nilifuatilia mmiminiko wa Kenya, walikuwa na produce walimu wanaofundisha Kiswahili kimataifa 137 hivi kila mwaka. Afu Tanzania ilionekana imeproduce kwa miaka miwili walimu 48 kitu kama hicho. Nataka nikuulize wewe, unafanya kazi kwenye redio Umoja wa Mataifa. Unafikiri Watanzania ni wavivu kusoma?
Watanzania walio wengi yani sio tu kama ni wavivu kwanza wengi wanapenda kudandia mijadala bila kufanya utafiti na kusoma. Ukifanya utafiti lazima utasoma. Nitakupa mfano mzuri kwa nini Watanzania ni wavivu. Ukienda uwanja wa Taifa au ukienda kwenye uwanja wa mchezo, tuseme mathalan uwanja wa Taifa, utasikitika kwa sababu miongoni mwao ni waandishi. Mimi nilipata nafasi ya kusoma masuala ya ureferee na nikapata cheti ambacho kinatambuliwa na TFF. Naweza kuona refa alichofanya, nikajua amefanya kwa sababu sheria labda ya kupiga penalty, pigo la penalty inafafanua kwamba golikipa asitoke kabla penalty haijapigwa, kwa hiyo ameamuru pigo lirudiwe. Lakini unakuta mwandishi mwenzako ambaye kesho yake watazamaji ama wasikilizaji au wasomaji watasoma, watafuatilia chombo chake, anaandika kwamba referee alifanya kosa la kutaka penalty irudiwe. Lakini ni uvivu wa kusoma, kwa sababu angetafuta sheria 17 akasoma angejua kwamba kwa nini ile pigo la penalty limerudiwa. Kwa hiyo ni na sasa hiyo hao ni waandishi ambao ndio wako juu. Mwananchi wa kawaida afanye nini ambaye anasikia tu kuna sheria 17? Ni kweli tuna tatizo hilo kubwa. Watu hawajui alafu hawataki kujua. Ni mbaya sana.
Hapo hapo unazungumziaje sasa waandishi wa habari ambao hawafuatilii habari hiyo, wanataka kuwafikishia wananchi kwa kina, inatoka tu habari ambayo hajaifanyia usahihi unaotakiwa.
Tunalisha sumu jamii yetu. Ni neno gumu kusema lakini ni kweli. Kama hujui alafu unaeleza usichojua jamii, unalisha sumu jamii yako. Kwa sababu mwisho wa siku itakachotokea Muba ni kwamba utasema kwamba hata hivyo sheria 17 hazikuruhusu kile kitendo kwa mfano. Kwa hiyo mtu anayesoma, kwa sababu jamii ina imani sana vyombo vya habari, anajua kumbe kweli refa alifanya makosa. Kwa hiyo hata chuki miongoni mwa wapenzi wa soka na marefa inazidi kukua kwa sababu wanasoma, wanaona. Kwa kama hatufati muda wa kufanya uchunguzi wa kutosha kabla ya kuandika, tunalisha sumu jamii. Wachambuzi wako wengi. Mimi basi bwana nikasema nichukueni basi, mimi nimeshasoma sheria, mimi ni refa. Niiteni siku hiyo studio jamani, hebu leo tukae hapa na huyu ambaye mwenzetu mwana sheria ameshasoma. Tuambie kwa nini refa hapa hakuruhusu hii, sio hakukubali, I mean, alipuliza filimbi kuashiria kama mchezaji ameotea ama na nini. Na wako wengi marefari wengi ambao wanaweza kumchukua sikio akasema leo pamoja na mchambuzi huyu, labda tuseme mchezaji wa zamani wa timu ya taifa Saikolojia Chambua, leo tutakuwa na refari mzoefu hapa nchini au ambaye atachambua kwa sasa sisi kwa kweli hatujui na hatutaki kujua na hatufikirii kwa nini hatujui.
Ndio wenzetu wanavyofanya.
Unajua jana nilikuwa naongea mtu mmoja ananiambia, yani ni tatizo kama wewe ni mgonjwa, lakini ni tatizo mara 100 kama hujui kama wewe ni mgonjwa. Unaumwa alafu hujui kama unaumwa, ni tatizo mara mbili.
Okay. Mimi nataka turudi nyuma kidogo. Nataka unieleze jinsi ulivyofika hapo ulipo.
Naam, sawa.
Sawa? Ulipita wapi? Ulifanya kazi wapi?
Sawa.
Redio ni kitu ambacho ulikuwa unataka kukifanya siku zote za maisha yako, ama rumba fulani hivi ulikumbana nalo alafu ikatokea nafasi ukasema mimi natamka maneno vizuri, pengine acha nifanye hii issue.
Niingie huko.
Sawa. Nilivyokuwa mdogo nikiwa darasa la 3 niliwahi kuvunja redio ya mama Mkulima. Nafikiri mnakumbuka Mkulima. Ah, ni wa mdogo sana huwezi kukumbuka Mkulima.
Anakumbuka bibi wewe.
Unakumbuka?
Tuendelee.
Mkulima mama aliweka kwenye kibubu fedha, alijitahidi sana. Mamangu ni mwalimu Frida Joseph Temba, ambaye kwangu mimi ukizungumza masuala ya kuhangaika kufanikisha malengo yako, mama yangu ni mfano, role model wangu. Alinunua redio na mimi nikaivunja redio. Nilivunja kwa sababu kwa kuna ubishi kati yangu na wenzangu, watoto wenzangu, kwamba wale watangazaji wako mule au wako huko tunaposikia Radio Tanzania. Kwa kipindi hicho ilikuwa Radio Tanzania Dar es Salaam pekee, RTD. Hawa kina Mikidadi Mahamudu, kina Jongo wako hapa au wako huko? Kwa hiyo siku hiyo nikamwambia wenzangu, mimi leo nitategua kitendawili. Mama ameenda shambani, nikamuona kabisa anavyoondoka, nikamvizia, nikajua sasa hivi ashafika. Haikuwa mbali sana, kwa hiyo ninamuona pale kijijini kwetu Lambo. Nikafuata ile redio, nikafanya ustaarabu, nikaivunja. Ndani kwa nikakuta kuna vitu vya ajabu ajabu sivielewi, nikajua kumbe watangazaji hawako hapa ndani. Sasa yani katika maisha yangu sijawahi kuchapwa kama siku hiyo. Nilitandikwa sana. Lakini nataka kusema nini? Nilikuwa napenda sana. Nilikuwa nawasikiza watu ambao kina Chazi kipindi hicho mimi ni mdogo. Natamani kama siku moja ningekuwa hivyo. Na taarifa habari nakumbuka Sekione Kitojo. Sekione Kitojo alikuwa mtangazaji ambaye nilikuwa nampenda sana. Akimaliza taarifa habari nilikuwa nairudia kama ilivyo. Mpaka mama ananiambia, "Hivi wewe mtoto wewe?" Kwa sababu naanza hii ni taarifa habari, mimi ni Sekione Kitojo, nashuka kuwa mikoa nafahamu kwa sababu ya kufuatilia. Kwa hiyo baada niliwahi kumwambia mama nikiwa chini ya miaka 10, mimi nitakuwa mtangazaji. Haikuwa rahisi yeye kukubali. Lakini nilipotoka pale nikaenda nikasoma chuo, nikapata certificate, nikaanza kutumia certificate kufanya kazi, nikafanya kazi Wapo Radio. Lakini haikuwa rahisi pia hii safari. Wakati huo sasa sijawahi kuingia studio kabisa, nimetoka kijijini. Nilihangaika sana, nilienda kwenye chombo kimoja cha habari, nafikiri si vizuri sana kukitaja. Kuomba tu kuingia studio kuona hapo ndani mnafanya vitu, yani mnafanya vipi. Ilinichukua kama mwezi mmoja. Kila siku nafika getini, naambiwa da, sasa wewe dogo wewe. Mlinzi ameshika kijiti anapiga piga hivi. Kifimbo tu.
Walinzi wanakuwaga na roho mbaya.
La. Wewe bwana mdogo wewe unakuja kuja. Wewe mwenyeji wako ni nani?
Maskini.
Kwa hiyo kama miezi 6 hivi takriban sikuweza kuingia studio. Lakini baadaye nashukuru Mungu kilianzishwa kituo kinaitwa Wapo Radio FM, ambacho ndio kimenilea mimi, kina msingi mkubwa sana katika mafanikio yangu katika fani hii. Kabla hapo nilipata Radio Free Africa, nikawa nafanya kama kuripoti ripoti kama kutoka field wakati nimesoma DSJ. Nikaendelea kwa sababu nilikuwa napenda hiyo fani, niliajiriwa sehemu nyingine. Nilikuwa mwalimu wa madereva Victor Driving School, lakini nilikuwa naenda saa 11 asubuhi nafanya kipindi cha magazeti kutoka Dar es Salaam kwa njia ya simu, alafu narudi saa 1 niko kwenye ile kazi ambayo ndio inanipa mkate. Kule najitolea kwa 100%. Jambo ambalo siku hizi vijana wengi hawataki. Mimi juzi sasa hivi mimi pia ni mkufunzi. Kwa hiyo huwa nikiwafunza watu nawaambia, hasa hawa young journalists wanaochipukia, lazima mujitolee. Hawataki siku hizi kujitolea. Kumwambia mtu fanya miezi 3 ulipe, akwambia hey, mimi huyu hawakubali, ni tatizo sana. Nikafanya Radio Free Africa, Wapo ilivyoanzishwa, nikaenda kuapply, nikapata Wapo Radio FM. Baadaye nikaomba na TBC, nikawa nafanya pote Wapo na TBC. Alafu baadaye nikaenda BBC. Alafu nilipokuwa BBC siku moja nikaona tangazo limetangazwa kwamba idhaa ya Kiswahili ya Radio Umoja wa Mataifa inatafuta mtangazaji global.
Baba, naomba nitolee hicho kidude hapo,
Inatafuta mtangazaji yani wa duniani, ina maana pote, ambaye yeye atakuwa anajua Kiswahili na ana baadhi ya sifa ambazo wanahitaji.
Kiache kama vipi?
Nashukuru bosi wangu pale akaniambia bana, kuna hii nafasi, nika apply. Nayo pia haikuwa rahisi. Kwa sababu wakati ninaenda kuandika ile barua, niangalia muda nikasema hii deadline tayari imeshapita. Lakini yule rafiki yangu mmoja anaitwa Emmanuel Ngoga alinitia moyo sana, akaniambia no. Of course mke wangu Adela akaniambia apply. Na tulivyoangalia time New York tukaona kwamba kumbe wenzetu ndio kwanza kumekucha. Kwa hiyo saa 6 kamili kwao sisi tutakuwa tumelala. Kwa hiyo nika apply na nikafanya interview ya kwanza, ya pili, ya tatu, hatimaye nikaitwa, lakini haikuwa rahisi. Kwanza inahitaji imani kwa Mungu, lakini pia inahitaji mtu mmoja tu.
Walikuwa wataka mtu mmoja tu.
Na nilijua obvious watu wa BBC London wote wata apply. Wote hivyo wataomba kazi. Watu wa Deutsche Welle wataomba kazi. Watu wa Voice of America wataomba kazi. Kwa hiyo niliona nafasi yangu ni finyu, lakini mke wangu kila wakati alikuwa ananitia moyo kwamba kila kitu kinawezekana kwa imani.
Okay.
Tuliomba, tukaomba ile kazi, tukaomba kwa Mungu. Mungu mwema, nikapata, nikaenda kule.
Imani ni kitu kikubwa sana. Na kwa kipindi kichache ambacho nimekufahamu unaonekana ni mtu wa Mungu sana. Kuna siku nilishinda kitu katika maisha yangu. Mimi sijawahi kushinda kitu chochote. Hata soda ya bure sijawahi kushinda, by the way, eh?
Huamini katika bahati nasibu eh?
No.
Okay.
Lakini nilipokuwa Ulaya kuna siku nishai kununua bingo kama tiketi 3 inauzwa pound.
Oh, ukashinda. Ukashinda?
Nishinde wapi bro? Tena hiyo moja nilijua kwamba kama nimeshinda hivi, nikaenda hadi dukani bwana kwa mwindi hivi, akanambia bado sana.
No, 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 no. Just go back here.
Not today my friend, try again.
Not today.
Imani unaitoa wapi? Ndio ambacho nataka kujua, kwa sababu kuna story yangu ilikuwa ni kwamba baada ya kushinda ile kitu nilisema namshukuru Mungu yale yale, nikakutana na mtu mmoja ni msanii, akanambia kwa nini unamshukuru Mungu?
Bahati yako tu hiyo.
Yani ni nguvu zako ndo ambazo zimekufikisha hapo, sio Mungu.
Hakuna uhusiano wote na Mungu.
Sawa?
Sawa.
Imani yako unaitoa wapi? Kitu gani ambacho kinakufanya uwe na imani hiyo ambayo uko nayo
Sawa, mimi nitanukuu Biblia kwenye kitabu cha Waebrania. Inasema imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Neno yatarajiwayo.
yatarajiwayo?
Neno yatarajiwayo maana yake ni vitu ambavyo unavitarajia.
Alright. Sawa sawa.
Huna muda huo. Alafu inaweka koma inasema ni baina ya mambo yasiyoonekana. Sasa imani tukizungumza, yani mada ya imani ni swala ambalo tunahitaji semina muje Muba Joni wiki moja. Imani tu yenyewe. Lakini kwa haraka haraka, imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kumwamini Mungu wakati humuoni ni imani. Lakini ngoja niweke katika mfano wa kawaida kabisa. Wafanya biashara hawa nizidi sana kiroho.
Tafadhali, tafadhali.
Wafanya biashara hawa wa kawaida kabisa, mtu anachukua ndizi 5 anazinunua labda tuseme kwa shilingi 200. Alafu anauza moja moja shilingi 100. Ile ni imani, anatendea kazi imani kwamba hizi ndizi zitanipa faida. Kwa hiyo ni mambo yatarajiwayo pale ina apply. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hata wateja hawaoni, lakini anaweka pale, anajua hii 1 2 3 nitapata faida. Kwa si kidogo naweza kujenga kitu kweli.
Na katika imani inakuwa anamshirikisha Mungu pasipo yeye kujua kwamba yani hivyo hivyo anapochukua vile vitu
Nimekuelewa.
Kwa sababu ni kanuni, ni principles hizi. Ni kanuni, yeah.
Hapo hapo kwenye imani. Tunapoongelea vitu vya imani, tunaweza kuangalia kila mtu anakuwa anaamini vitu vyake, unajua eh? Kila mwanadamu ana imani zake. Wengine wanaamini kwamba Mungu anawasaidia, wengine wanaamini kwamba kuna kitu anaweza kwamba kikamsaidia. Dar es Salaam kwa sasa hivi tuongelee tu mkoa wa Dar es Salaam. Kanisa zimekuwa nyingi sana kiasi kwamba mimi naona mimi wananichanganya.
Wachanganyikiwa John.
Hivi huwezi kumwomba Mungu nyumbani kwako akakusikiliza?
Nachokifahamu ni kwamba neno la Mungu linaagiza kukusanyika pamoja. Ni muhimu kukusanyika pamoja ili kujifunza. Lakini John, kwa nini hatulalamiki kiwango cha uovu, tunalalamikia kiwango cha makanisa kuongezeka? Sasa kama tunaamini kanisa ni eneo ambalo watu wanaenda kwa ajili ya kuhudumia roho zao, kwa maana ya kwamba kinyume cha uovu ni utakatifu, kwa nini tusilalamike kwamba Dar es Salaam jamani, yani sasa hivi kila sehemu kuna danguro, kila sehemu labda kuna baa au kuna nini?
au kuna
Kwa nini hakuna kiwango yani watu hawalalamiki zaidi uovu, wanalalamika makanisa yamezidi, ukienda hapa ukienda hapa. Unafikiri ni kwa nini? Kwa sababu mimi naweza kusema kwa sababu kwanza watu wako mbali na Mungu. Kwa hiyo wanashindwa kutofautisha uovu na utakatifu. Jioni, sehemu ambayo unapaswa kwenda ni sehemu ambayo unalishwa kiroho, utakuwa satisfied spiritual. Utaona hapa mimi nimelishwa kiroho, nikanufaika kiroho. Ndio sehemu ambayo unapaswa kwenda. Kwa wewe sasa hivi hata ukienda saluni siku nyingi sana, lakini kuna sehemu ambayo unaona mimi hapa bwana nikienda, jamaa akichonga za huku, akichonga na huku, akichonga na huku, najiona sawa.
Alafu kipara kinakuja hicho.
Cha kwangu eh?
Endelea.
Mimi na mtoto mmoja sasa hivi anaitwa Frida, na kama mambo yataenda vizuri nitapata, kama nimeombea mke wangu tuzae angalau 11. Tuache kizazi kikubwa kidogo. Tuko kwenye majadiliano, hajakubali, lakini tunajadiliana.
Watoto 11 mzee.
Yeah. Timu ya mpira.
Like fresh, lakini kwa sababu mambo yako mazuri New York nini.
Hamna. Sio kwa sababu hiyo. Anyway, lakini kipara kuja mtu mzima sasa hivi mimi salama. Kama nafikiri nimekuelezea kule nilipotoka tayari kidogo umri unakwenda. Lakini kikubwa si umri kwenda, naacha nini nyuma. Legacy, kwamba kuna watu watajifunza kitu katika maisha yangu ambayo nimeishi katika nyanja zote. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho nafikiri tunapaswa kujiuliza. Watu wengi sana wanaogopa kufa.
Okay.
Lakini ukimuuliza mtu hivi, kwa nini unaogopa kufa? Anakuambia, noma bwana, noma bwana, ugali mtamu. Atakupa sababu za kawaida, yani nyepesi nyepesi. Lakini ni muhimu kujua kwamba Kwani ukishaondoka watu utaacha nini nyuma yako? Ndio jambo la msingi nafikiri.
Okay.
Nataka utuambie kuna ugumu gani wa kazi yako ambapo ulikuwa unafanya labda TBC au ulikuwa uko BBC na sasa hivi uko unakofanyia kazi ugumu unakuwa umeongezeka vipi?
Ugumu uliopo kwa sasa idhaa ya Kiswahili ya Radio Umoja wa Mataifa ni kwamba kwanza nakutana na watu ambao ni wa utamaduni tofauti sana. Nilikuwa nafanya kazi Tanzania tu. Kwa hiyo sasa mimi najua Mtanzania ukizungumza naye hivi atakujibu hivi. Sasa kwa mfano Umoja wa Mataifa katika lile jengo kuna kila mtu kutoka kila nchi. Kwa hiyo kuna Mchina, kuna Mwiraki, tuseme mfano, kuna Mzimbabwe, kuna mtu kutoka Afghanistan. Kwa hiyo kila mtu ana utamaduni wake. Kwa mimi ilinisumbua sana, lazima niseme ukweli. Kwa sababu kwa mfano mimi niko huru. Unajua Tanzania niseme labda hasa wa Afrika, we are outspoken people. Yaani huyo mtu unakutana na mtu umjui kwa dada unaanza vipi mama? Ah, umeona jana Taifa Stars? Msumbiji bwana umetusumbua lakini tuko vizuri.
Ay, yani kabisa kabisa sana.
Alipiga chenga mwenye kazi moto. Yaani wewe ni kawaida. Lakini wenzako kule personal space. Ukifika tu umekaribia kidogo anakupisha. Huyu namna gani huyu mbona kama
Na matabasamu feki vipi?
amemaliza. Haya for mimi kitu kwa kweli yani. Frankly speaking kinanikera. Mimi naanza kutabasamu tu kashamaliza nachukia. Lakini sasa ni ngumu kuiga utamaduni kwa sababu lazima kukaa na Wachina vizuri. Lazima kujifunza hivi Waarabu wana utamaduni gani, kufanya nao kazi pale. Kwa hiyo wakati mwingine natumwa na kwamba bwana leo kuna mkutano labda ambao unazungumzia uchumi wa nchi za Kiarabu. Kwa hiyo naenda kumhoji labda balozi wa labda falme za Kiarabu katika Umoja wa Mataifa. Kiingereza chake obviously kitakuwa si kizuri sana, Kiingereza ambacho atakuwa anazungumza kwa katika lafudhi ya Kiarabu. Lakini lazima kidogo nijue utamaduni wa watu wa Arabu uko wapi. Nisije nikafika tu pale nikaanza kumpelekea mic, kumbe kwao ukinyosha mkono hivi labda ni matusi. Kwa hiyo kwa kweli ni ngumu kidogo sababu unafanya kazi katika utamaduni mpya na watu wengi multicultural, yani kila mtu kutoka kila sehemu. Alafu unajua New York haina mwenyewe yani Yani amekuja huyu, amekuja huyu.
Cosmopolitan.
Kwa hiyo ni ngumu sana kuchangamana na wale watu. Huo ndio ugumu mkubwa ambao naweza kusema ninaupata sasa hivi.
Swali la kizushi.
Sawa.
Ilikuwaje mara kwanza unatembea hivi mtaani afu unaona watu wanakula na madenda nini, mara kamshika tako demu wake, vitu kama hivyo?
Siku ambayo niliumia mno maishani mwangu, na sitaisahau, ilikuwa siku ambayo niliona wanaume wawili, kuna sehemu moja inaitwa Port Authority, ni sehemu ambayo ni kituo kikubwa cha mabasi na treni. Wanaume wawili wanafanya hicho kusema. Yaani hata kusema tena naogopa. Yaani wamesimama barabarani wanasubiri taa ziruhusu ili wavuke, wanafanya hicho walichosema salama. I say, nilipata unajua hasira ya ndani ile. Kweli nilifura yani, unajua kufura? Yani nilijikuta nilivimba kwa muda yani.
Ulivimba.
Nikachukua simu nilimpigia one of the watu wa karibu na mimi, si alikuwa nani. Nikamwambia yani nahitaji neema ya Mungu. Hiki kitendo kimeniumiza mno yani. Nikawa nataka niende nikaongee nao. Lakini nikakumbuka siku chache zilizopita mtu mmoja aliniambia masuala ya haki za binadamu. Of course ndivyo yalivyo. Wale wana haki zao na ukisema una attack ni tatizo.
Na disturb.
Unaweza ukaongea nao kwa maana ya kwamba wanahitaji habari njema watu hao, lakini lazima kutumia hekima na approach yenyewe. Wakati na tafakari namna wakawa wamevuka barabara, kwa sababu walikuwa wanasubiri tu ile ruhusu, wakawa wamevuka barabara. Lakini niliumia. Kwanza sio tu kwamba sio utamaduni wetu, ni kinyume na neno la Mungu.
Manake uko mbele sio unaenda kufanya nini kama pale barabarani ulikuwa umesimama tu vile.
Unasema?
Nasema kama ulisimama tu pale barabarani unafanya vile, kwa hiyo uko mbele ulikoelekea sijui ulikuwa unaenda kufanya nini
Huko walipoelekea walienda
Yaani nataka hata kusema ilikuwa yani iliniuma kwa kweli.
yani.
Ni balaa. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana unapokuwa nchi za ugenini, inaumiza kidogo.
sorry salama. Umesema umefanya kazi TBC.
Ndio.
Ulikuwa unafanya kazi na Tido.
Tido Mhando, ya, nilikuwa nafanya naye kazi.
Nataka uniambie Tido ni mtu wa aina gani? Kitu cha kwanza. Alafu kitu cha pili, kuna watu wengi nimeshawahi kuuliza hili swali hawajawahi kunijibu. Tido aliachishwa kazi TBC kwa sababu gani?
Bwana, anza na la kwanza. Ila la pili nilikuwa natafakari.
Ukiwa unalitafakari.
Nikilitafakari kidogo. Kwa Tido kwangu mimi, Tido ni mwandishi wa karne. Ningeambiwa nichague mwandishi wa karne Tanzania ni Tido. Yaani kwangu haina mashaka kabisa. Tido Mhando ninamkubali kwa kila sekta, kwa maana inapokuja swala la uandishi wa habari. Ni mtu ambaye anapenda kutia moyo na anafanya kwa vitendo. Tido anaandika story. Wakurugenzi wangapi wachache wa mashirika, wakurugenzi wangapi wa mashirika ambaye anaweza akakaa akaja akaandika story hata ya michezo au kitu kingine akaandika afa akakuita akamwambia mwandishi ndivyo inapaswa kuwa hivi. Tido anaweza kuandika story. Kwa hiyo kwangu mimi ni mwandishi wa karne. Ambacho na nampenda sana Tido. Ni role model wangu katika swala la uandishi wa habari. Hata wakati naondoka nilazimika kumuaga na kwenda kumshukuru. Mpaka sasa hivi nawasiliana naye. Ambacho kilimtoa Tido TBC, naomba nitunze maoni yangu.
Okay.
I reserve my comments.
All right.
Yeah.
Tuongelee Millard.
Sawa?
Millard?
Millard Ayo.
Oh, okay.
Nikisema Millard Ayo, kitu gani unawaza kwanza?
Bwana mdogo, bwana mdogo, kipaji na mtu ambaye ameigusa jamii. Na lakini haraka haraka ninachokumbuka ni siku ya kwanza ambayo nilimuona dogo alikuwa mshamba yule. Najua ni mdogo wangu, kwa hiyo niko huru kusema. Alikuwa anavaa mashati fulani ya kitambaa marefu, yani ya kitenge marefu mpaka huku.
Of course.
Alafu anavaa masuruali, yani kwa kweli alikuwa ile, unajua ile ya kutokea chimbo ile.
Wazee wa muchimuchi nini mpaka huku nini.
Sasa nilivyomuona nikaona siku mbili tatu alivyokuwa ana rekodi sauti pale wapo radio.
Na alifanya kazi wapo radio nasikia.
Ya, alinifanya naye kazi. Nikaona ana uwezo, nilitumia nguvu nyingi kidogo kumshawishi bosi wangu Barkiel Gari kwamba huyu bwana mdogo tumtumie kuliko tunavyomtumia sasa. Kwa hiyo akawa akileta zile story, mimi nikaanzisha session ya habari za kimataifa katika kipindi cha Patapata cha habari cha asubuhi. Ile awe anasoma zile habari za kimataifa. Sasa nilikuwa napenda vocal yake.
Right.
Nampa, naambia soma hizi habari za kimataifa. Asubuhi nasema kwa habari za kimataifa tujiunge na Millard Ayo. Ana flow. Baada ya muda nikamwambia bosi, bwana huyu ana uwezo, mimi namfundisha kusoma habari. Namfundisha kusoma habari. Baada ya muda nikamfundisha kusoma magazeti. Nilikuwa nafanya kipindi kinaitwa Vipaji Halisi, nikamwachia kwa sababu alionyesha uwezo. Tukatengeneza mpaka picha za Vipaji Halisi, akaanza kufanya. Lakini sasa najua kwa namna moja mwingine ujumbe huu utamfikia Millard. Na ni Millard na Millard wengine Tanzania. Millard anatakiwa kusoma kama ambavyo waandishi wengine. Unajua ninyi mnaniita hapa kwa sababu labda kuna kaumaarufu fulani, lakini kana mwisho wake.
Sasa
Kila kitu kina mwisho wake. Siku ambapo ile vazi umiladi ile vazi la Millard litatoka, utaishije kama huna kisomo? Ndio kilio changu kwake kila siku. Na najua kuna Millard wengi ambao wameshafika sehemu fulani sasa wanatumia manufaa ya umaarufu lakini hawaendi shule.
mi ni mmoja wapo. For real.
Nafikiri ujumbe huu unakufikia pia salama. Ni muhimu kusoma kwa sababu hata kama utafanya vizuri kiwango gani, kuna level ambayo watu watasema okay, tupe certificate zako. Sema oh, tunataka kwa mfano, nikupe tu mfano mzuri. Umoja wa Mataifa wanaweza wakaanzisha TV ya Kiswahili.
Kama labda wewe walivyokuwa nani
Lakini mwisho wa siku wakisema oh, yule bwana mdogo Millard Ayo salama anaweza sana katika TV. Lakini level ya chini ni degree. Fanya kazi katika hicho kiwango. Kwa hiyo utajikuta unasema da, yani inabaki ningejua. Yani ningelijua. Afu jamaa fulani aliwahi kunishawishi nisome bwana. Inakuwa ningeli imeshapitwa. Ni muhimu sana.
Majuto ni mjukuu.
Ni muhimu sana.
kama hiyo ya Umoja wa Mataifa mara nyingi ni inaanzia kwenye masters hivyo na kuendelea.
Yeah, hapo hapo.
Hadi degree sana sana katika hizi level za P, yani professional, kazi za professional. Kuna kazi ambazo mtu yote anaweza kufanya. Mungu ukifundishwa kompyuta vizuri sasa hivi wewe unaweza kufanya. Lakini ikifika hatua sana unahitaji mzalishaji wa kipindi, producer, lazima ifike level ya degree.
Okay.
Umekuwa kwenye habari kwa muda mrefu nafikiri katika story ambazo nazihadithia hapa. Nataka uniambie watangazaji, yani vyombo, tasnia ya vyombo vya habari vya Tanzania. Unafikiri people are free to express themselves au wanatangaza kwa woga kwa sababu ya kuna bango huku nyuma linamuonya?
Rudia tena?
Unafikiri watu wako huru kuongea ku express feelings zao kwenye vyombo vya habari au wanaongea kwa uoga kwa sababu labda kuna bango nyuma linamuonya?
Mimi nilikuwa nafikiri Marekani iko huru kwa 100% katika vyombo vya habari. Yaani wakati naondoka Dar es Salaam pale napanda ndege, nilikuwa najua naenda katika ardhi ambayo unaweza ukafanya lolote popote katika chombo chako cha habari. Lakini sivyo. Kila kitu kina mipaka. Hata katika vyombo vya habari vya Marekani tuna wakati mwingine wale watu wanachofanya si niseme tu brainwash wanatufanya, lakini wanatufanya tuone kwamba wao wana kila kitu.
Right.
Sio kweli kwamba wana kila kitu. Sio kweli kwamba wao wanaweza kufanya lolote. Wakati fulani nilishangaa nilivyoona na kuchunguza nikaona kuna pale New York kuna gazeti moja inaitwa Times Square. Kuna mtaa unaitwa Times Square ambao huo mtaa wa Times Square unaitwa hivyo kwa sababu ya ile gazeti la Times ambazo lina gorofa kubwa. Hapa Dar es Salaam hakuna gorofa refu kama wanamiliki gazeti linamiliki ile gorofa. Sasa lakini nikachunguza nikaambiwa kwamba kuna wakati fulani waandishi wanakuwa corrupted pale ili waandike habari fulani. Kwa hivi vitu viko kila dunia. Kwa nini nasema hivyo? Kila sehemu ya dunia. Nasema hivyo kwa sababu uhuru wa vyombo vya habari kwa vyote vile hauwezi kuwa 100%. Yaani hamna namna ambavyo unaweza kusema mimi niko huru 100%. Hakuna, sababu hakuna nchi ambayo mnaweza mkaa huru namna hiyo.
Ushawahi kupokea rushwa?
Hapana, sijawahi kupokea rushwa. Ila nimewahi kuombwa kupokea rushwa.
Okay.
Baada ya tu kutoka chuoni nilienda kuandika habari fulani kwa sehemu, na jamaa nakumbuka aliniambia kabisa bwana 500,000. Na alikuja na bahasha pale kwenye nani. Akaniambia bwana, kwa kweli na si rahisi. Lazima niseme sio rahisi.
Kwa sababu mimi nimetoka shule DSJ nimemaliza, yani njaa ninayo kweli kweli, kwa sababu nafanya huko kujitolea, alafu unaenda kuandika story, mtu anakuambia bwana hii sala ni kweli, lakini mzee amesema bwana malizani kiutu uzima bwana, bahasha ameileta kabisa kwenye ile shelf yake pale. Nakumbuka niliacha na nikaenda kuandika. Wakati huo nilikuwa naandika freelance kwenye gazeti moja ambalo kwa wiki unapata 1500 kistori chako kitoka. Ilikuwa ni hali ngumu, lakini sikupokea kwa sababu si sawa na kwangu kikubwa ni namhofu Mungu.
Kwa imani yako yani
Kwa hiyo unaamini kwamba mara nyingi watu hawafanyi kazi kwa uhuru kwa sababu kuna vitu vinawazuia nyuma yao.
Vinawaziri.
Kuna vitu vingi, mimi naamini kuna vitu vingi. Kwa mfano, wamiliki wa vyombo vya habari vya Tanzania wakati mwingine wana maslahi na siasa za nchi. Mmiliki wa chombo cha habari alafu ni mbunge, tuseme tu, au yeye ni kiongozi wa chama fulani cha siasa.
Yeah.
Huwezi kuwa huru kukisema chama chake hata kama kimekosea. Kuna vitu vingi ambavyo lazima vinazuia watu kuwa huru.
na sasa hapo unazungumziaje baadhi ya hao wanaomiliki vyombo vya habari kuwabeba watu katika hali kama hiyo, hata kama kuna haki fulani za jamii au serikali kweli imekosea au nini, lakini mtu kwa sababu anamfahamu au ndo hicho chombo cha habari kinapata opportunity fulani kwa kubebwa au nini, inakuwa ni kawaida. Unazungumziaje?
Kama nilivyosema mwanzoni, tunalisha tu jamii sumu. Kwa sababu ukifanya leo, kuna siku tu ukweli utajulikana. Na ukweli ukijulikana, unajua wananchi wenyewe wakichoka kwanza. Ni mapinduzi makubwa yanaanza kwa wananchi wenyewe. Ni hatari. Kwa hiyo watu tunawalisha sumu, itafika hatua watachoka, watasema no way. Tumechoka na tunahitaji kuona mabadiliko. Na hata mapinduzi ya vyombo vya habari vingine duniani, mimi naamini yalifanyika kwa jinsi hiyo. Watu walilishwa sumu sana, afu wakachoka. Wewe unakunywa sumu leo, kesho, kesho kutwa, wanasema bana, mimi leo sitaki sumu, nataka maziwa na mimi. Kwa hiyo Waswahili wa Bongo wanasema kinanuka.
Mtangazaji gani kwako kama ulikuwa unamtazama vile sasa sio Tanzania, labda kama Chazi alikutangulia kwenda kule, labda wengi tu ambao walikuwa wako kule, hata Tido pia alikuwa kule.
Tu.
Kwa hiyo ulikuwa unamtazama kama natamani ni kuwa mtu fulani.
Wewe kama nani yani?
Nilikuwa napenda tangu zamani nikimsikiliza Tido, lakini pia David Wakati ni marehemu sasa hivi. Nilikuwa napenda sana na Sekione Kitojo. Wale watu nikiwa nikiwasikiliza, yani nilikuwa na, yani mama ndo wale hapo alijua kama huyu dogo kweli huyu anamaanisha.
Mpaka ulivunja redio sio mchezo.
Yani kwa kweli those are people ambao kwangu ni mashujaa wakubwa sana.
Nataka tumalizie. Moja kati ya stori zako ambazo nazijua za kwenye maisha kabla hujafika ambako upo. Ulishawahi kufanya vitu vingi sana, kuendesha bodaboda, zile stori za watu, mvua imenyesha, maji yamejaa, unawabeba mgongoni, unafanya vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Ni kweli. Ni kweli.
Nataka uongee na watu ambao wako katika hiyo situation sasa hivi.
Mwambie na ile kucheza mpira kule stadium.
Sawa?
Sawa.
Ambao wako kwenye hiyo situation sasa hivi. Nini unawaambia wewe?
Kwanza hakuna lisilowezekana. Determination. Ukiamua, unajua pasipo maono watu wanashindwa kujizuia. Lazima uwe na maono.
Sasa.
Vision. Lazima ujue unaenda wapi. Kwa hiyo ukijua una maono, kwa mfano ukitaka kuwa daktari, haiwezekani marafiki zako wote ni walimu. Wewe una rafiki daktari hata mmoja alafu unataka kuwa daktari. Haiwezekani. Kwa hiyo ukiwa na maono, maono ndio yanayopanga malengo. Alafu malengo yanatafuta mikakati. Maono yanatafuta makusudi. Kusudi yanatafuta malengo, malengo ni mikakati. Unajua nataka kufika pale. Hata kama unateseka sasa hivi. Lakini hata wale waliofanikiwa kuna wakati fulani waliwahi kuteseka. Hakuna njia rahisi duniani. Kila kitu kinawezekana. Mimi mama yangu alipigana sana nisome kwa sababu ni habari mbaya lakini ni kweli. Baba yetu alitutenga kidogo. Ile ilinipa kuona kwamba kama mama anateseka namna hii na ananiambia kabisa kwa mimi natumia angalau hata ndazi moja kwa siku kuhakikisha nyie mmesoma. Mimi na kakaangu na dadangu Stella na Stanley. Kwa hiyo nilikuwa na malengo kwamba siku moja nitafika hatua ambayo mama atafaidi matunda yangu.
Yaani atajivunia mimi.
Atajivunia. Na nashukuru Mungu yupo mama, na leo tu asubuhi nilikuwa naye.
Yupo bado.
Kwa hiyo sasa hivi nashukuru Mungu kwamba ninaweza kumtumia mama milioni 1. Kwangu mimi ni kitu kikubwa. Mama, unataka nini sasa hivi? Alafu kwamba anasema kwamba mwanangu kuna hatua fulani amepiga. Watu wanaopita katika hizo hatua ambazo mimi nimepita, nimefanya mambo mengi kweli. Nataka niwaambie kwamba ukiwa na maono inawezekana, lakini pia yanapoinuka mafanikio, ukipata mafanikio vitaibuka vikwazo, lazima. Kwa hiyo vitarajie hivyo vikwazo, lakini vikwazo visikufanye ukakaa, vivuke, endelea mbele. Kuna njia tu.
Kuna siku nilisikia story, mimi sikuona, siwezi kuchuma dhambi.
Ndio. Sawa.
Niliambiwa kwamba kuna TV ilionyesha harusi yako. Na kwenye harusi yako ulionekana ukiwa una furaha sana na ukawa unacheza mwanzo mpaka mwisho.
Ni kweli.
Na kuna kipindi ulikuwa unakamua shati lako majasho, Ili uendelee kucheza tena. Hiyo ni chumvi. Lakini nataka uniambie kuhusu wanaume ambao wanaoa, sawa, alafu wanabadilika. Sawa, yani anakuwa sio mtu huyo huyo ambaye tulikuwa tunamjua pengine. Kwa mfano anabadilisha marafiki labda, au anakatia familia, hasaidii tena familia kwa sababu mke wake anamcontrol na mambo kama hayo. Unawazungumziaje watu kama hao?
Ni changamoto kubwa kwa sababu ukianzisha familia, na mimi kwa kweli nimekutana na changamoto nyingi. Mke wangu mimi ni Msukuma. Kwa hiyo watu wa Mwanza wana utamaduni wao kidogo. Sisi ni Wagweno kutoka Kilimanjaro, tunapakana na Wapare, tuna utamaduni wetu. Lakini si watu wa kuwalaumu sana watu wanaofanya hivyo, wanaobadilika, kwa sababu kuna mambo mengi yanawasukuma kufanya hivyo, japo wanahitaji kusaidiwa. Kwa nini nasema hivyo? Umeoa leo alafu katika maisha yako ulikuwa unajua mimi nikipata kipato changu nitatumia hivi na hivi na hivi. Lakini mdogo wake mke wako anakuja Ijumaa kusalimia, alafu Ijumaa anasema nitaondoka kesho shemeji. Haya shemeji karibu. Jumamosi anasema shemeji nitaondoka Jumapili shemeji. Karibu. Jumapili anasema shemeji, yani nimeona hivi hata niondoke Jumanne mama hata nigombeza. Anakaa wiki hizi. Kwa hiyo unajikuta umeongeza budget. Kwa hiyo unajikuta kwamba kuna vitu vingi vinakufanya ubadilike. Unaona sasa labda nitafute ushauri kwa mtu. Unamtafuta mtu ambaye anakushauri vibaya. Kwa hiyo si watu wa kuwalaumu, wanahitaji kusaidiwa. Kwanza, kwa nini nasema hivyo? Mimi naona cha kwanza ni kwamba taasisi zilizopo, mathalan za dini, haziwaandai watu kuingia kwenye ndoa. Hilo ni jambo la kwanza. Mtu anaoa lakini haandaliwi kujua ndoa ni nini, kwa maana kwamba ataishije na mke wake, na kuna vitu vingi. Taasisi za kidini, lakini taasisi pia za kijamii, asasi ambazo pia zinawajibika, mimi nafikiri kuandaa watu kwamba ndoa ni nini, kufundishwa. Wakati fulani niliwahi kumwambia mtu mmoja akacheka sana kwamba somo la mahusiano sasa hivi tulikofikia dunia ya leo, mimi nafikiri liingizwe kwenye mtaala. Alicheka sana.
For real though.
Wewe unacheka. Nikamwambia bwana sikiza nikwambie. Kwa sababu kuna mchanganyo mingi sana sasa hivi duniani. Ukiuliza sasa hivi wanafunzi, nenda sasa hivi kama unabisha salama, nenda sasa hivi uliza wanafunzi hata da shule ya msingi, mchumba ni nani? Kila mtu atakupa jibu lake. Mahabuba.
Buzi.
Kwa hiyo mimi nafikiri kuna haja, hata kama litaingia kwenye mtaala, kuna haja ya sisi kama jamii kuwafundisha watu kuhusu mahusiano, urafiki, uchumba hadi ndoa. Watu wajengewe misingi ya kujua ndoa ni nini, unafikaje huko, unaishije huko. Hizo changamoto nyingine zinajengwa, hizo vitu ulivyosema vinajengwa kwa sababu ya kufundishwa. Mtu hawezi kujua bila kufundishwa. Ujinga, kila mtu ni mjinga kwa sababu hajui.
Sawa sawa.
Hapo hapo kwenye ndoa brother. Mimi namalizia swali la mwisho.
Mimi nafikiri malizia mwanangu.
Tulikuwa na bishana na rafiki zangu katikati hapa. Kuna wengine walikuwa wanaongea kwamba mtu ambaye anatakiwa kufungisha ndoa anatakiwa awe ameoa kwa sababu anajua
Anatakiwa awe
ameoa, yani ameshaishi na mwanamke kwa sababu anajua anachokiongea ni nini.
sawa. Ndio.
Sasa nikamwambia kwamba mbona kama kanisa kuna makanisa ambao wengine wanafungisha hawao hawaruhusiwi kuoa ila wanafungisha ndoa. Wewe umeshaoa. Nataka nikuulize wewe. Unafikiri wako sahihi, ni sahihi mtu kufungisha ndoa alafu anashauri wanandoa alafu yeye hajawahi kuona, hajui ni kinachoendelea kule ndani ni nini?
Mimi nafikiri sio sahihi. Kwa sababu kama mtu wewe kama uliwahi kuumwa na kichwa sana, ukikutana na mtu anaumwa kichwa utajua namna ya kumtia moyo. Mimi sikupata mafanikio mazuri mtihani wa form 4. Nilipata division 4, niliumia mno. Kwa sababu mama alikuwa anajua yani huyu ndio hatari.
Kichwa changu.
Sasa watu ambao wanafeli form 4 nikikutana naye leo nitamwambia tu maneno matatu ataona da kumbe ni maisha yapo. Kwa sababu niliwahi kufeli form 4 kwa sikupata kile nilichokuwa natarajia. Mimi siamini sana kwamba unaweza ukawa ni mwalimu wa nadharia, lakini nadharia na vitendo ni tofauti. Mimi nilikuwa najua na bonge la dereva wakati nikimwangalia rafiki yangu mmoja anaendesha. Siku aliniambia haya bwana mdogo kamata gari, wewe gia hata sikuiona iko wapi. Yaani ni nahangaika. Kwa hiyo nataka kusema nini? Mimi naamini ni vizuri mtu awe amefanya hicho kitu au ameishi katika hayo maisha ndio aweze kuwasaidia wengine.
Okay.
Unaweza mtu akawa na sababu zake zinaweza zikawa ni nzuri, lakini that's me, hiyo ni imani yangu.
Thank you so much.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Bana,
Asante sana.
Bwana nashukuru sana.
umetisha sana mkuu.
Asante sana.
Yaani kila la heri, msalimie sana waifu,
Dogo usome lakini.
Inshallah.
familia.
Usome.